Kumlisha mtu kinyesi cha binadamu sio kitu kizuri hata kidogo.
Kuna mtu alifia kwenye tanki la maji. Mwezi mzima tumekunywa maji machafu.
Kuna mtu wa EWURA tulikuwa tunamsubiri, tulikuwa na taarifa tulishampa na tukamwambia leo tunafanya mkutano, na yeye alituahidi atakuwepo hapa. Pia kuna viongozi wa idara ya maji nao tulishawaambia ilitakiwa leo wawepo hapa, lakini toka saa 5 tunawapigia simu, toka saa 5 tunawaelekeza kwamba mkutano wetu ni saa 8 kamili, msichelewe. Hawapokei simu zetu, wanatukwepa kwa kujua kwamba walilolifanya sio sahihi. Kwa hiyo naomba ushauri kutoka kwenu, tufanyeje? Ndio maana siku ile ya msiba niliwaambia hivi, tunaendelea kama serikali ya mtaa kulifanyia kazi ili tuweze kujua hatima yake ni nini.
Nina masikitiko sana, ili inaonekana kama ni dharau watu wa idara ya maji kuto kuhudhuria kikao hiki. Wanazidi kutuudhi. Hilo ni kero kubwa sana, wanazidi kutuongezea vidonda sisi. Kwa nini wanadharau kuhudhuria kikao hiki na wana taarifa kamili?
Mwaka 2015 ilikuwa mwezi wa 10. Kuna mtu alifia kwenye tanki la maji. Mwezi mzima tumekunywa maji machafu. Mwaka jana tumekunywa maji machafu kama tulio nayo sasa hivi. Sasa sababu gani au tunakosa gani kwao mpaka wanatufanyia vitu vya namna hii?
Hawa idara ya maji kwa sehemu kubwa wametuletea kiburi. Maanake mpaka jana nimefungulia bomba langu na picha hapa, bado maji ni machafu. Jana saa 9 na dakika 11 bado maji ni machafu, ni meusi kweli kweli, ninazo picha hapa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri mwenyekiti, tunamwomba mheshimiwa mkuu wa wilaya afike azungumze na wananchi hawa. Tumeathirika sana. Kwanza nashangaa kama mpaka sasa hivi aliyetufanyia tukio hili bado yuko ofisini, uwajibikaji haupo kweli kabisa. Yaani kama kweli yupo na anatusikia, bado yupo kazini anapiga kazi, huyo mtu ni muuaji, kwa sababu hili tukio sio mara ya kwanza.
Sisi tunavyoenda kufungua yale maji tunakuta ni machafu, na kama tunayakuta ni machafu tunashindwa hata kuyafungulia yatiririke. Tukiyafungulia pale yatiririke, ina maana kwamba pale mita inasoma, na kama inasoma kwa wao inasoma ni pesa, wakati sisi huku ni hasara. Ni hicho kipindupindu ambacho wao wanataka kutuletea kwenye mabomba hayo. Mimi nasema hivi, idara ya maji nao ni wasaliti. Kwa nini wasionekane siku ya leo hapa? Wanatuletea sisi magonjwa ya mlipuko ya lazima.
Kumlisha mtu kinyesi cha binadamu ni jinai, sio kitu kizuri hata kidogo. Tunaomba huko aliko waziri wa maji, kama natusikia, hawa watu wa Mbeya awawajibishe, kwa sababu katika majiji yote Tanzania na miji yote Tanzania hatujawahi kusikia idara ya maji wamechepusha maji taka wameingiza kwenye maji safi. Ni Mbeya tu imesikika, sio mara moja, sasa ni mara mbili kwenye eneo hili hili. Maana yake nini? Hawa watu wawajibishwe, na mtu wa kuwawajibisha hawa watu ni kiongozi wao. Tunaomba waziri wa maji huko aliko, kama natusikia, hebu awaangalie watu wake aliowaweka Mbeya, atubadilishie hawa watu, hawafai kwenda kufanya kazi mahali popote.
Sio kwamba watu wangu walikosea kuunganisha, ni jambo ambalo haliwezekani, ila kilichojitokeza ni kwamba kama unavyojua hapo Mbeya kuna ujenzi wa barabara hii ya njia nne. Sasa katika kufumua yale mabomba, unajua kuna mabomba ambayo yamelazwa ambayo barabara inatakiwa ipite. Sasa katika kufanya hiyo kazi, wale wakandarasi wakawa wameingilia mfumo wa maji taka. Sasa walipoingilia mfumo wa maji taka, basi ukawa umefumuka, na matokeo yake sehemu ya hayo maji taka yakawa yameingia kwenye mabomba ya maji safi. Lakini tulitambua kwa sababu sisi tuna timu yetu ambayo inafanya kazi na huyo mkandarasi, na tukachukua hatua ya haraka ya kuweza kufurashi huo mfumo, lakini pia kuweka ile dawa ya kuzuia na kuua hivi vimelea vya magonjwa, na tukafunga maji yasiende kwa wananchi.